Mchango kwa msanii. Ye anasemaje? Acha pia tumsikilize pia mchango wake umekaaje. Wengi wasanii wengi, mashabiki wengi wanalialia sana masuala ya maproducer kwamba maproducer anatengeneza nyimbo alafu zinakuwa kama makopo hivi. So mpaka hapo hapo utapata nafasi ya kuweza kujua jamaa anatujibia hapa kama shida ni wasanii wenyewe wanaenda na mpunga mdogo au ishi na kuwaje. So yote kamatilia hapo kwa speaker zako za radio mpaka 10 kamili za jioni utapata nafasi.
Support kwa kiasi kubwa kweli. Muinua msanii kutoka sehemu moja nyingine.
Okay. Okay, sawa. Ni kitu kizuri. Lakini vile vile msikilizaji endelea kunicheki hapo kwenye namba ya studio ya 0745718446, 0745 718446. Kama swali lolote pia utalipitisha hapo, nitahusisha maswali yangu yenye ninayo hapa, mwisho wa siku mambo yatakuwa safi kabisa. G Alpha.
Awesome.
Kwa wadau hapa nakusikiza sasa hivi, ni kitu gani chenye unacho ambacho sengine wadau hawajui kutoka kwako?
Of course today tumekuja kutambulisha ngoma ambayo tumefanya na mnyama pale Mzuba na vitu vingine, yani mapanchi kibao ambao tuko nayo na mavibes tunajuaga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza tukafanya kwetu vile, no?
Lakini G Alpha, mimi naelewa muziki ambao unaofanya.
Awesome.
Ni muziki fulani hivi ambao mgumu mgumu ule.
Ah.
Yani muziki naweza nikasema muziki ambao unafanya yani kama ule wa kina Chris Brown ambao anakuwa anaufanya.
Ah.
Ule mkalikali nyomi ambao kweli umeshiba, ambao kweli ukiangalia kweli unakuta unafanya vizuri.
Ah.
Lakini ukiangalia kwenye game letu ambao liko sasa hivi kweli, huoni kama unaweza kukosa sengine mashabiki.
Ah.
Mtu atataka sengine kusikiliza kina Chris Brown wale, anataka kusikiliza sengine wasanii ambao wanaimba Kiswahili nini na nini, lakini wewe muda mwingi sana kama unatumia zile ngumu ngumu zile.
Sasa of course yani unaweza yani kitu fulani ambacho kiko right, lakini kwa mimi hapa na kwa kawaida ya vitu ambavyo unafanya kitu kuangalia na kwamba na popular, yani watu wanaopokea mziki wako na situation gani na mziki ambao uko kwa sasa ni mziki wa namna gani. Ukisema angalie kwa muda huu mziki ambao una trend sana kwenye upande wa hip hop trap ni mziki fulani, yani kind fulani ambao unaifahamu mimi. Unaona mziki kama labda chukua example, kuna watu kama kina Country Boy, kuna watu kama wengi wengi tu akina Zaidi wenyewe.
Okay.
Ushaona? Yaani mziki ambao ukiamua kuufanya na ukiamua kusema nafanya promotion ya hii kitu, lazima ufike mahala. Na mziki wa aina yote, hata useme uimbe sio unasema unabana sio inakuwa R&B, hata useme unabana unafanya nini sawa. Ukifanya kitu bila promotion na bila madhara mengine zote kwa ziko vizuri, huwezi fanikisha. Unaona?
Okay, umefanya kazi na producer ambaye tuko naye hapa. Sengine unaamini ametendea haki kile ambacho ulitarajia kuweza kukiona au kuweza kufanyiwa na producer wako? Yaani unaona kuna mapungufu fulani hivi.
Kwa wasanii wa mkoa wa Katavi, ya mi naweza nikawakaribisha tu zaidi kwamba waje tufanye industry ya muziki, tufanye seriously.
Yes. Okay.
Yaani tutake kila kitu, tuitake kiwe seriously. Mi nawahitaji waje hapo high quality studio, waje tufanye kitu. Yaani tufanye vitu. Na naamini kwamba wasikilize kwanza hiyo ngoma na wataelewa kitu yani kwamba ni industry gani ambayo tunataka tuifanye kwa mkoa wa Katavi.
Okay, nishawahi kupiga story na mmoja kati ya wasanii kutoka nyumbani, akazungumza moja kati ya changamoto pia ambazo zinakuta maproducer, unakuta msanii anakuja na pesa yake nusu, anakuja na 15,000 anataka kurekodi ngoma. Lakini unakuta ana kipaji sana lakini ana 15,000. Mtu wa design hiyo, producer alichoniambia akasema watu wanaokuja, ukija na pesa kubwa unatengenezewa nyimbo kulingana na ya pesa uliyokuja nayo. Ukija na ndogo basi kiwango chako kinakuwa ni kidogo kulingana na pesa yako. Like, labda
Kwa the way ninavyojua mimi ni kwamba as a producer huwezi kuangalia pesa.
kwa wale wanasikiza sasa hivi, akija sengine na pesa ndogo shilingi 7,000, 10,000 unarekodi au?
Kwa the way wakija, mi najua kwamba mimi ni mzazi, naweza nikasema kwa upande mwingine kwamba mimi ni mzazi. Kila msanii naweza nikasema pia ni kama wanangu mimi, siwezi kuangusha na wao najua hawezi kuniangusha. Hayo ni makubaliano ya kwa kiofisi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Huyo ni producer ambaye piga naye story 2 3 4 5 kwa siku hii hapa leo, na mwisho wa siku mambo yanakuwa yako poa, mambo yanakuwa yako ningo sana sana zaidi ya sana. G Alpha.
Oza.
Nikupa nafasi sengine ya kumtajia wasanii, ya kunitajia, nikisema nitajie ya wasanii wawili watatu wa nyumbani Katavi ambao umewaona wanafanya vizuri. Unaweza kunitajia wawili watatu wanne?
Kwa Katavi sio kwamba yani artist wengi sio ile, kuna watu ambao sometimes huwa wanaona kama wanafanya vitu ambavyo vinakuwa vinaelekeleka. Basi afanya ile kuwafuatia sana, maana si unajua tena lazima Kuna mtu kama nani anamuita
Umekopi kwa jamaa.
hakuna kukopi. Kitu imefanyika, iko lili kabisa studio kile kinafanyika kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Hujakopi, umepesti.
Hamna, hiyo haipo. Anayehisi na kopi aje tupige bato. Natakiwa waipokee, naomba wapokee ngoma, maana ngoma iko vizuri. Natakiwa download, maana online inapatikana na sehemu mbalimbali inapatikana. Pia naomba waendelee kusupport kazi hii na kazi zinazokuja zote, maana nahisi kazi zinazokuja itakuwa ni pasua kichwa yani.
Okay. Labda unaweza ukatuambia pia wanaotaka kazi wanaipata wapi? Kama ni YouTube, kama ni wapi, Facebook wanakupateje?
Ukitazama YouTube kuna MD online unaipata ngoma.
Okay.
Unaweza ukapata kwa download pia kwa subscribe na kuchukua mazaga. Maana inapatikana sana, unaandika G Khalifa, G Khalifa Vuruga unaipata ngoma.
Okay. Sawa, labda nikirudi kwako producer, kama una neno lolote kwa mashabiki na kwa wasanii kiujumla,
Yaani mimi kama mimi nawakaribisheni wote ambao mnafanya industry ya muziki jumla, iwe gospel, iwe bongo flava, nafanya kila muziki, kila aina ya muziki ambao wewe unaijua mimi naifanya.
kwamba hutofanya makopo.
Hapana, siwezi kosea.
Una kesi. Okay, sawa. G Alpha cha mwisho.
Na. Cha mwisho ni shukrani tu kwako presenter na kwa wana kibao ambao wanaendelea kusikiliza 98.5 Pamoja FM Radio. Ni kwamba naomba uendelee kurequest ngoma na kuendelea kuisupport na kudownload mtandaoni, maana ngoma iko live, unaweza ukaichukua fasta na kuendelea kuisikiliza. Unaona?
Okay, sawa. Labda mawasiliano unaweza ukatuacha nayo.
Mawasiliano natumia 0757703294.
Ili kupata taarifa na habari kama hizi, bonyeza alama subscribe iliyo chini ya video yako, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayojitokeza ili kupata matukio na habari zaidi kupitia MD Online TV. Asante.
Bado mbishe ziko panga panga, nazipanda kakilima bana, nachoka wanaleta maupozi pozi, nazipiga vokodofu, sina swaga za kiroko nolo, na wachapa mambo logo, jia lifaniko nomo nomo, mambo bado ziko logo, seti bado nazipanga panga, bishe nazichanga bado bana, pesa mingi nazifa.